Kongamano la malezi hapa jijini Mwanza, Tanzania Malezi Summit linachukua nafasi leo ikiwa ni siku ya kwanza ambako viongozi mbalimbali wa serikali, wadau wa masuala ya malezi, lakini pia mashirika mbalimbali ambayo yanahusika na programu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto pamoja na mradi wa Mtoto Kwanza wamekutana kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na malezi. Moja ya mambo makubwa pamoja na mambo mengine ikiwemo mijadala, uzinduzi, jambo kubwa ambalo pia limefanyika leo siku ya kwanza ni uzinduzi wa ripoti iliyofanywa na shirika la CiC Children in Crossfire jijini Dar es Salaam. Ripoti inahusu matokeo ya utafiti wa hali ya malezi na makuzi ya watoto wadogo katika makazi duni mjini. CIC waliweza kufanya mradi huu na kuandaa ripoti ambao sasa leo imepata kuzinduliwa rasmi katika Tanzania Malezi Summit, na mkurugenzi mkazi wa shirika la CiC nchini Tanzania amepata nafasi ya kutoa wasilisho na kuzindua rasmi. Sasa niko naye hapa atueleze machache kuhusiana na ripoti hii na mambo ambayo kimsingi yanayohusu ripoti hii na pengine na mchango gani katika swala la makuzi, malezi na maendeleo ya awali ya mtoto nchini Tanzania. Karibu sana mkurugenzi mkazi wa CiC nchini Tanzania, ndugu Graig Ferla. Karibu sana. Hebu tuambie kuhusiana na hii ripoti ambayo umezindua hapo. Ripoti hii inahusu nini na mambo gani ya msingi ambayo yameangaziwa katika ripoti hii?
Asante sana ndugu wetu mwandishi. Kimsingi Children in Crossfire leo tumefurahi kuzindua hiyo report kama ulivyokuwa nasema, maana sisi tunaichukulia malezi kama ni ajenda ambayo sio tu ya maendeleo ya watoto ama ya mtoto, lakini kwa kweli ni ajenda ya kimkakati kwenye maendeleo ya nchi yetu. Malezi huwa yanachukuliwa kwamba inaweza kuchangia kwenye matokeo makubwa matatu.
Ndio.
Kwanza, kwenye maendeleo ya watoto wetu, kuwa kwenye mwelekeo sahihi ya makuzi yao ili wafikie utimilifu wao. Watu wengi ndio wanaangalia swala la maendeleo ya watoto, lakini wakati huu huu watoto wetu wakiwa kwenye vituo vya mchana vya malezi, inawapa nafasi wazazi sasa angalau kuwa huru kuweza kwenda kwenye shughuli zao za kutafuta kipato cha kila siku. Wasingekuwa na sehemu ya kuwapeleka watoto wao, wengi wao inabidi washinde nyumbani na wanashindwa kwenda kwenye kutafuta yani kipato cha kila leo. Sasa ukizingatia kaya zote ambazo zinapata access ya malezi na zinaanza kuwa active kwenda kwenye shughuli za uchumi, na ukijumlisha yote kwa pamoja, utagundua kwamba inachangia sana kwenye uchumi kwa ujumla kwa kaya zetu, yani kujishughulisha kwenye masuala ya kipato. Vile vituo vya mchana vinapokea ada, vinapokea malipo ya chakula, ni sehemu ya huduma zao. Hata wanatoa ajira kwa walezi pale kwenye vituo vyetu. Kwa ujumla, ajenda ya malezi ni ajenda ambayo inachangia sana kwenye maendeleo, sio kwa mtoto tu. Sasa kwenye hiyo report sisi tumetambua kwamba wakati huu huu kwa Tanzania yetu idadi ya watu ambao wanahamia kwenye miji yetu na kuishi kwenye miji yetu inazidi kuongezeka.
Ndio.
Ukiangalia kizazi kwa kizazi, wakati Tanzania ilipata uhuru wake ni 6% tu ya Watanzania ambao walikuwa wanaishi mijini.
Mijini.
Hadi sensa ya juzi ya mwaka 2022 ni zaidi ya theluthi moja, yani 35% ya Watanzania ambao wanaishi kwenye miji yetu. Ni ongezeko kubwa sana kwenye masuala ya kidemografia, ambayo ni sawa na Watanzania zaidi ya milioni 20 wanaoishi kwenye miji. Sasa tunatabiria kwamba kwenye kizazi kinachokuja hadi kwenye dira ya mwaka 2050 idadi ya Watanzania itaongezeka kuwa sawa na milioni 120 na zaidi. Na wakati huu huu tunaamini kwamba ule uwiano wa wale wanaoishi mijini ukilinganisha na wanaoishi vijijini itakuwa nusu kwa nusu, kwa maana kwamba kama ni nusu ya Watanzania milioni 120 wanaoishi mijini ni sawa na milioni 60, sawa na idadi ya Watanzania wote wa leo hii. Ndio maana tunaangalia kwamba swala la wanaoishi mijini Lipewe vile vile jicho la kipekee kwenye mikakati yetu ya maendeleo. Sasa tunakuja kwenye masuala ya malezi na wanaoishi mijini, na ukweli ni kwamba sekta binafsi imeitikia ule msukumo wa mahitaji ya malezi kwenye kaya zetu ili wazazi waweze kwenda kwenye shughuli za kujitafutia kipato.
Sawa sawa. Za uzalishaji.
Hey, kwa upande wa sekta ya afya utakuta kwamba kuna huduma za afya, serikali ndio iko kwenye mstari wa mbele kuhakikisha huduma zinawafikia wananchi. Kwa upande wa elimu, sasa tuna sera ya elimu msingi, madarasa ya elimu ya awali yameanzishwa, watoto wakifikia umri wa miaka 5 angalau wanapata fursa ya kwenda kwenye shule.
Shule.
Lakini hapo katikati kuna ombwe. Ukweli ni kwamba kuna ombwe ya kuwafikia hao watoto wetu, na tunaona kwamba inawaathiri kwenye mwelekeo wao wa makuzi yao sahihi. Angalau kwenye miji yetu, sekta binafsi wameona kwamba ni fursa kibiashara, yani kuanzisha biashara ya vituo hivi. Kuna demand kubwa kwa kaya zetu na wazazi wetu.
Biashara na huduma.
Biashara ni biashara na huduma. Kwa jicho moja ni biashara, kwamba wao wanaona kwamba wanaweza kujiendesha kibiashara wakapata kipato, lakini wakati huu huu wanatoa huduma, na ni huduma ya msingi sana kwenye masuala ya malezi, na ni huduma ambayo inaweza ikajaza ile ombwe la watoto wetu kufikiwa kwenye shughuli, kwenye mahitaji mbalimbali.
Sawa sawa. Ndio. Huduma ya malezi. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa nakuja kwa upande wa Dar es Salaam ambapo ndio tumezindua hiyo report yetu leo. Dar es Salaam ina upekee wake. Ukweli ni kwamba kuna majiji na miji ambayo inakuwa kila mkoa wa nchi hii, lakini Dar es Salaam vile vile ina upekee wake. Kwenye sensa ya juzi ina wakazi zaidi ya milioni 5.5 na imeitikia yale mahitaji ya malezi kwenye kaya zetu. Inakadiriwa kwamba kuna vituo vya mchana vipatavyo zaidi ya 5,000 kwa Dar es Salaam peke yake. Na sisi kwenye utafiti wetu tumegundua kwamba kuna watoto wapatao kama 60 ambao yani wanakuwa enrolled kwenye hivi vituo kwa wastani.
Sawa sawa.
Kwa vituo 5,000 na watoto 60 60 kwa kila kituo ni sawa na watoto 300,000 ambao yani unaweza kuwapata kwenye hivi vituo vyetu vya mchana huko Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaona kwamba ni fursa ya kipekee ya kwanza kuelewa vizuri hiyo sekta inafanya kazi gani ili kuwafikia watoto wetu. Tukaja na huu utafiti ili kuelewa hali halisi kwenye vile vituo, kwa sababu kweli ni kwamba karibu 80% kama sio zaidi ya hivi vituo havijasajiliwa. Kama havijasajiliwa, manake taarifa zao ni ngumu kuwa na taarifa kuzipata na kuelewa hali halisi ya uendeshaji wa hivi vituo na huduma ambazo wanazitoa.
Sawa sawa. Kuzipata.
Na ukweli ni kwamba yani vinatoa huduma kwa watoto wetu wengi, malaki kwa malaki. Kwa tulitaka kuelewa vizuri sifa za hizi vituo, ubora wa hivi vituo, uwezo wa walezi wao, swala la wanavyojiendesha kibiashara na kama ni vituo endelevu, namna ambavyo vinasimamiwa kwenye viwango vyao vya ubora na kadhalika, na ili tuweze kuelewa ni wapi ambapo vinaweza kusaidiwa kuboreshewa huduma zao. La mwisho, labda kwa upande wa kwetu, yani ningekuwa na mapendekezo mawili tu kwa upande wa
Na hilo ndio ilikuwa linafuata, pengine mna mapendekezo gani baada ya kuzindua hiyo ripoti?
ukweli ni kwamba yani kuna mapendekezo mengi. Hii report ina taarifa nyingi, na ni report ya kwanza ya aina yake ya kujaribu kuingia kwa kina kidogo ili kuelewa hali halisi ya hivi vituo vyetu ambavyo vingi vyao tunaviita kwamba sio rasmi.
Sio rasmi.
Kuna mengi mle, na ukweli kwamba kuna mengi ambayo yanaweza yakachangia kwenye masuala ya sera.
Sawa sawa. Kwa hivyo virasimishwe.
Mimi sisemi moja kwa moja lazima
Virasimishwe. Ndio.
viwe rasmi. Nachosema tu, kwanza tu viangalie kwa jicho chanya, tusiviangalie kwamba labda kwa vile havijasajiliwa vingi vinatoa huduma ambazo sio za kiwango.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukweli ni kwamba ukiangalia kwenye zile standards zao, kuna standards ambazo kweli Hazifikiwi. Ila kuna standard nyingi tu ambavyo hivi vituo vinakidhi pia.
Sawa sawa.
Na watoto wetu wanaokwenda kwenye hivi vituo, ukweli ni kwamba wanapata kitu kwenye vile vituo ambavyo wasingekipata wangebaki nyumbani. Na inawezekana ukizingatia kwamba wanaishi kwenye mazingira ya wakazi wengi na wengi wakiwa na kipato cha chini, inawezekana kwamba mazingira ya kule nyumbani walikotoka ni magumu zaidi. Kwa hiyo tunaangalia hapa namna ya kushauriana na serikali na wadau mbalimbali, tufanye nini ili kuhakikisha hao watoto wetu wanaoishi kwenye mazingira magumu na wao wanapata fursa sawa na wenzao kwenda kwenye hivi vituo vya mchana.
Sawa sawa. Sawa, mkurugenzi, ripoti hii inapatikana wapi? Kwa maana mmeisambaza maeneo gani ili huyu anayetazama lakini pia Mtanzania aliyeko nje ya Dar es Salaam aweze kuifikia na kuona umuhimu wa kuweza kufuata yale mapendekezo na kutumia zile takwimu ambazo umezifanya kwa ajili ya kuboresha eneo hili.
Yeah. Children in Crossfire, tuna tovuti yetu ambayo unaweza kuingia pale kwenye tovuti yetu na kupakua hiyo report moja kwa moja. Na naamini kwamba vile vile tutakuwa tunatumia hizi habari zetu za kijamii ili kuhakikisha kwamba ile link ya report inarushwa kwa upana zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kimsingi report iko kwenye tovuti yetu na ni rahisi zaidi kwenda kuipakua pale.
Sawa sawa. Mwisho izungumzie Tanzania Malezi Summit, unaionaje na ambako pia mmezindua ripoti hii? Kwa ujumla unaionaje Tanzania Malezi Summit?
Kwa ujumla mimi ni wapongeze wote, serikali ikiwa kwenye yani mstari wa mbele na wadau wote wanaoshirikiana na serikali na ambao waliibua hiyo hoja, tuwe na kongamano la kwanza la aina yake kwenye masuala ya malezi.
Sawa sawa.
Mimi naona kwamba ni hatua kubwa tu. Kama nilivyokuwa nimetangulia kusema mwanzoni, swala la malezi lianze kuchukuliwa kwamba ni ajenda ya kimkakati kwenye maendeleo ya taifa yetu, sio kama ni ajenda ya watoto tu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Of course, kwa upande wa watoto wetu ina umuhimu wake, lakini tunavyoanza kuzungumza kuhusu swala la malezi na watunga sera wanaopanga mipango yetu, dira yetu, mikakati yetu, budget zetu, waelewe kwamba yani swala la malezi linachangia kwenye ngazi mbalimbali za maendeleo yetu. Basi naona kwamba tutakuwa tunaweza kupiga hatua kubwa. Kwani wapongeze wote ambao wameshirikiana kwa pamoja kufanikisha Tanzania Malezi Summit, na tuendelee kushirikiana ili swala la malezi lipewe kipaumbele cha kipekee kwenye maendeleo yetu.
Asante sana mkurugenzi kwa muda wako.
Asante na wewe.
Shukrani sana.
Angalau.